Kesho tunataraji tutakuwa na Idi Alhaji, na nikaona kwamba nawajibika swala hili la Idi kuhakikisha na wenzangu nao wa Kinondoni wenzangu wanafurahi, wanapata chochote ambacho kitawafanya wahisi Idi na wao wamefurahia. Kwa hiyo nikasema ngoja nitafute marafiki zangu. Mbunge wenu maskini bwana, sina pesa. Lakini nikasema ngoja nitafute marafiki zangu ambao wanaguswa kama mimi, tupate sadaka kidogo. Tumepata sadaka, tukasema tuwaiteni tuje tuwagawie. Tumetoa sadaka ya mchele ambao kila mtu atapata walau. Tulisema tuna uwezo wa kutoa sadaka ya mchele kwa watu 100, kila mtu kilo 4 4, kwa maana tumepata kilo 400 ili ndugu zetu na wao wajiandae kwa ajili ya kesho. Bila shaka wale ambao watapata mboga sehemu nyingine watanufaika, ambao hawatapata mboga tunajua wali wakati mwingine sisi tulivyokuwa zamani wazee walikuwa wanatupikia hata wali bila mboga tunakula. Kwa hiyo wale ambao hatukupata mboga basi tutatengeneza wali wetu wa chukuchuku bila mboga. Lakini vile vile tuna mipango, tunaongea na marafiki zetu kwa ajili ya tupatie sadaka ya nyama. Kwa hiyo tukipata sadaka ya nyama, kama na nyinyi mtakuwemo mtaarifiwa, kama itakuwa hamkuwemo watapewa wenzenu ambao leo wao hawamo. Tunafanya zamzamu, wewe ukipata hiki mwenzio anapata hiki, tukipata ya kutosha wote tutashirikishwa, tukipata ndogo tutawapa ambayo hawajapata leo.
Kwa majina naitwa Nasra Eliakunda Mbonea, ni katibu msaidizi SWAUTA. Awali ya yote tunamshukuru mheshimiwa kwa alichonacho, kwake anaona kidogo, lakini kwa watoto wake tuliokuwa mbele yake hapa, si kwa umri bali kwa kila kitu, tunamshukuru na tunaomba watu wengine pia walioguswa kama alivyoguswa yeye wanakaribishwa, sio kwetu sisi tu, hata kwa ambao leo hawatokuwepo.
Jina langu ninaitwa Sefu Jega, ninatokea Sauti ya Watu, Sauti ya Wanawake wenye Ulemavu Tanzania, SWAUTA kwa kifupi. Tumekuja hapa kwa wito wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kinondoni. Tunashukuru kwa alichotufanyia. Kwa kweli ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwake, wakawajali watu wanyonge, na ukizingatia tunakwenda kwenye mapumziko ya Idi Alhaji, Idi ya kuchinja. Kwa hiyo watu kwa kipindi hiki wanakwenda kufurahia Idi. Kwa kweli tunamshukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia yeye kwa kukumbuka sisi, lakini pia tunamshukuru yeye pia kwa kukumbuka kundi hili. Wako wengi, wako wenye uwezo zaidi ya kwake, lakini yeye nafikiri Mwenyezi Mungu amemgusa zaidi na kukumbuka.
Kwa majina naitwa Pili Kaita Birahi, ni naibu katibu CHAWATA wilaya ya Ubungo, pia ni mwanachama wa SAUTA. Kwa pekee kabisa napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana sana kwa wenzetu waliotuona kwamba wakatoa chochote kile tuweze kushiriki kwa pamoja, na wamethamini umuhimu wa watu wenye uhitaji, wameweza kuwasaidia, na naomba hili liendelee kwa viongozi wengine au kwa mtu binafsi, na aweze kutuhamasisha vile vile na sisi tuweze kujiona na sisi tuko miongoni mwa watu wa jamii ambayo haina ulemavu. Kwa hiyo nashukuru na vyombo vya habari, media kwa ujumla, kwa namna ya kushiriki pamoja na sisi na kutufanya sisi pia tujione tuko sawa na wao. Niwatakie sikukuu njema na Mwenyezi Mungu awabariki na pale walipotoa aweze kuwaongezea zaidi maradufu. Pia kwa namna pekee pia napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli kwa kutupa kipendeleo kikubwa na kutufanya sisi tujione ni watu wa thamani kwa kututetea, na hata ile 2% imetusababisha sisi kujiona sisi tuko miongoni mwa jamii ya Tanzania, watu wenye thamani, watu wenye kuthaminika. Kwa upande wa wanawake tumeweza kujiona sisi wanawake ni shujaa na tumejiona kwamba sisi ni watu wenye kuheshimiwa na kupata ule mkopo wa 2%.